Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, professional boxing Hassan Mwakinyo, mkali mwenyewe huyu kutoka nchi ya Tanzania, bondia nambari 1, lakini pia ni bondia ambaye kwa sasa makazi yake yako nchini Marekani pale Miami, na hii ni kwa mujibu wa BOXREC, mtandao ambao unahifadhi historia na kumbukumbu za mabondia mbalimbali duniani. Kupitia Insta story ya Hassan Mwakinyo, yeye ajaribu kushare na wafuasi wake jambo, akawa amewaambia ask me a question, uhuru na ruhusa ya mashabiki na watumiaji wa mitandao waweze kumuuliza maswali mbalimbali. Na nilichofurahi ni kwamba maswali yote ambayo aliweza kuulizwa kupitia Insta story yake aliweza kuwajibu watu kile ambacho walikuwa wanauliza. Na huu ni utamaduni wake Hassan Mwakinyo. Mara nyingi sana ukiangalia kwenye mtandao wa kijamii, yeye huwa anajaribu kuutumia kutoa hamasa, kuzungumzia mambo ya kijamii, na mara nyingi sana amekuwa akijaribu kuchati na wafuasi wake ambao huwa wanajaribu kucomment pale chini. Sasa nafasi ya watu kumuuliza swali lolote, na yeye kwa bahati nzuri akapata nafasi ya kuweza kuwajibu, lakini baada ya kuwajibu pia akawa amejaribu kuweka yale maswali ya watu na majibu ambayo aliweza kuyatoa. Mimi hapa nataka nikusogezee baadhi ya maswali ambayo aliweza kuulizwa Hassan Mwakinyo na akaweza kujibu kutokana na kile ambacho yeye aliweza kutoa nafasi kwa watu kuweza kumuuliza maswali mbalimbali. Lakini maswali makubwa yalikuwa namna ambavyo mwenendo wake Hassan Mwakinyo, lakini pia wakawa wanataka kujua lini atapanda ulingoni, na shauku kubwa ya watu kwa sasa wanataka kujua Hassan Mwakinyo anapanda lini ulingoni, kwa sababu baada ya pambano lake pale nchini Uingereza dhidi ya Liam Smith, kwa hiyo pambano lingine tunakuta tunakuja ratiba, lakini mambo bado. Lakini pia aliweza kutuambia kwamba atarudiana pambano la kimataifa dhidi ya Liam Smith. Kwa hiyo tunasubiri kuona mwaka 2023 itakuwa lini na tarehe ngapi. Lakini juzi kati hapa pale Tanga kulikuwa kuna mashindano mbalimbali ya kupromoti mambo ya masumbwi, na Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya kuweza kuzungumza. Alizungumza mambo mengi sana, alimgusia Mandonga. Tukiachana na hizo, lakini promota Ali Mwanzoa yeye alipanda ulingoni na akawa amesema tarehe au mwezi au kipindi ambacho Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni. Alisema mwezi wa 6 anamwandalia pambano Hassan Mwakinyo, lakini pia na mwezi wa 12 atamwandalia pambano Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo tusubiri kuona promota Ali Mwanzoa kile alichokizungumza kitafanyika au la. Sawa, tuachane na hiyo, twende kwenye kile ambacho aliweza kutoa nafasi siku ya jana watu wamuulize maswali na aweze kujibu. Hassan Mwakinyo baada ya kusema ask me a question, kuna mmoja akaja akasema unazungumziaje kwa wale mapromota ambao kila mapambano na mabondia ni wale wale tu? Kwa hilo swali akawa ameuliza mdau, akawa ameweza kumuuliza Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo akasema no comment brother, akawa amejibu hivyo. Kwa hiyo akawa amechomoa, akawa amekwepa baada ya kuulizwa unazungumziaje wale mapromota ambao kila pambano wakiandaa mabondia wao ni wale wale tu wanajirudia? Akasema no comment bro. Mwingine akaja akasema mabondia wengi kutoka Tanga siku hizi hampati nafasi ya kupanda ulingoni mara kwa mara, kwa nini? Akawa ameweza kuulizwa swali kama hilo. Akaja pale akawa amemjibu akasema ndio life yetu, yani ndio maisha yao, wao hawapandi mara kwa mara ulingoni. Akawa ameweza kujibu jibu kama hilo. Lakini pia kuna mwingine akaja akasema bro, vipi pambano lako linalofuata? Tumemiss kukuona ukipanda uwanjani, tunakupenda sana, Tanzania One. Akawa ameweza kuandika hivyo Hassan Mwakinyo akamwambia kabla ya Ramadhan inshallah. Kwa kabla ya Ramadhan huenda tukashuhudia Hassan Mwakinyo akapanda ulingoni. Kwa haya yalikuwa maswali ya wadau ambao yeye mwenyewe Hassan Mwakinyo alitoa nafasi ya watu kuweza kumuuliza swali lolote na watu wakawa wanauliza na yeye akawa anajibu. Mwingine akapanda akasema uwepo wako ni mchango mkubwa sana kwenye jamii, keep it up champions. Huyu akawa amejaribu kuzungumza katika hali hii, yeye akashuka pale akasema asante sana mwanangu, ndivyo ambavyo lilikuwa jibu lake. Mwingine akaja akasema asalamu alaikum blaza, je, kuna uwezekano wa wewe kurudi na international fighters nje Afrika? Hassan Mwakinyo akaja akamjibu akamwambia zaidi ya mara moja. Kwa hiyo tusubiri kuona mapambano mfululizo wa kimataifa nje ya Afrika, Hassan Mwakinyo akiendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania. Mwingine akaja akamuuliza kipi kilikupa hamasa ukaingia kwenye ngumi? Akaja pale akajibu akasema njaa na dhiki ya maisha. Ndio lilikuwa jibu la Hassan Mwakinyo. Huyu mwingine akaja akamuuliza your hard punch left or right? Akawa amejaribu kutia kizungu hapa. Yeye akajibu pale akasema itakayokupata ni mtihani. Yaani tafsiri yake kwamba ngumi yako ipi ina nguvu zaidi, ya kushoto au ya kulia? Ndio mdao ambacho aliweza kuuliza, your hard punch left or right.
Kwa hiyo akajibu akasema kwamba itakayokupata ni mtihani. Kwa hiyo manake ngumi zake zote ni nzito. Huyu mwingine akaja akamwambia bado una fikra za kwenda kufight Zanzibar kwa ule uduanzi uliotokea? Huyu akawa amejaribu kumuuliza swali hili la mtego. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna pambano baada ya Zanzibar kuruhusu mchezo wa ngumi kufanyika, lakini lile pambano likaenda likayeyuka. Kwa hiyo mdau hapa anajaribu kumuuliza bado una fikra za kwenda kufight Zanzibar kwa ule uduanzi uliotokea? Hassan Mwakinyo anasema kila jambo ni riziki, ikitokea inshallah. Kwa hiyo manake yeye hana beef wala hana kinyongo wala hana chochote kuhusiana na lile pambano ambalo lilivunjika pale Zanzibar. Kwa hiyo anasema ikitokea atakwenda, yani inshallah, manake yuko tayari kwenda kufanya fight. Mwingine akapanda akasema, kaka ulingoni lini? Unajua mashabiki zako tunajua kuiongelea boxing Tanzania, ni Champez Mwakinyo. Hassan Mwakinyo akaja pale akajibu akasema, hivi karibuni nitakata shauku yenu inshallah, endeleeni kuniamini. Champez, bado nina ndoto ya kuja Tanga kufanya mahojiano na wewe. Akaambia karibu mzee, mtafute huyu. Akajaribu kuweka pale hashtag ya Isa Baraka 07. Huyu ndio mtu ambaye atakufikisha moja kwa moja kwa Hassan Mwakinyo na utafanya naye interview. Hakuuliza swali, yeye akajaribu kuweka jambo lake hapa, akasema blaza, nisaidie 100,000. Hassan Mwakinyo akamwambia njoo uichukue. Akamjibu akamwambia njoo uchukue, katika hali ya ukarimu. Huyu mwingine akasema tumemisi kuona mbavu changa zikiteketezwa, lini unapanda ulingoni msena wangu? Hassan Mwakinyo akacheka akasema inshallah blood, mambo yatakuwa mazuri siku za mbeleni. Kwa hiyo ndio nafasi ambayo Hassan Mwakinyo alijaribu kutoa room ya watu kuweza kumuuliza swali lolote, na maswali ambayo aliulizwa aliweza kuyajibu kama ambavyo nimekusogezea hapo. Kwa hiyo sisi tusubiri kuona ahadi ya promoter Ali Mwanzoa. Yeye alisema kwamba Hassan Mwakinyo anamwandalia pambano mwezi wa 6 na pambano lingine litakuwa mwezi wa 12. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yatakuwa kweli au la. Je, wewe una kipi cha kumwambia Hassan Mwakinyo? Dondosha komenti yako hapa. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.